Ukiangalia location yangu mara kwanza ni ilikuwepo, ngoja niweke Brazil. Na hapo nishamaliza kuseti hiyo, hapo nishamaliza kuseti. Au ukiona ina nani unaweza ukasearch mwenyewe, lakini hapo unakuwa tayari ushamaliza kusearch. Ngoja nikuonyeshe kabisa, iko somewhere hapa hivi. Je, tuchukue tu karibu hapa hivi. Je, tuchukue Russia hapo. Sasa baada ya kuchagua nani yako, kama hapo unaona mimi nimeshachagua Russia, hapo ndo location yangu mdogo nataka iwepo. Russia hapo. Then utakachokuja kufanya, utakuja utabonyeza hii sehemu hapa kama ya kuplay hapo, utaplay. Then ukishamaliza hapo hivyo, utakuja kwenye Google Map. Subiri hapo ifunguke. Ukiona kama hapo jinsi ilivyofunguka kwangu, hii ndio location yangu ya kweli kabisa, hiyo hapo. Hiyo hapo. Hiyo ndio location yangu ya kweli kabisa. Hiyo ndio location yangu ya kweli ambapo sehemu nilipo sasa hivi. Lakini ukija kubonyeza hapa, ndio nikuonyeshe, tukirefresh. Tukija kurefresh hapa chini hapa, hii sehemu hapa hivi, tukirefresh tumekuja kuirefresh hapo, tunaona hapo hivyo location imehama kabisa kabisa kabisa, na ndo hapo inapoonekana sasa hivi mimi nipo Russia hapo. Tukiangalia hapo unaweza kuona kabisa hizo edit ni kitu serious kabisa, ambapo kama hacker akijaribu kukuhack wewe location yako ataona wewe upo Russia. Kama hivi unavyoona hapo, mimi location yangu sasa hivi inaniambia nipo Russia. Ehe, na hii haiwezi toka hadi wewe pale utakapoamua kuitoa mwenyewe. Ukitaka kuweka popote pale unaweka. Kama unaona nimefanikisha. Yaani nikitembea nayo itaonekana inatembea. Nikienda wapi itaonekana wapi inasogea. Kama unaona hapo hivi inazungusha simu nayo inageuka geuka yani. Umeona eh? Ukiangalia hapo unaona inageuka geuka. Kwamba nikimove huko napo itaonekana ina move, lakini mimi kiuhalisia siko Russia, niko Tanzania. Kwa hiyo hii location ambayo tunaiona hapa hii ni fake. Na mtu hawezi akajua kama ni fake wala nini. Yaani mtu yote akijaribu kukuhaki utaonekana kwamba uko Russia, lakini kiuhalisia haupo Russia. So basi ukitaka kuistop utaenda pale utaistopisha na yenyewe hapo hivi ita cancel kabisa. Mfano hapa tukishinanlia hapo tunaona kwa sehemu pa kupause. Tukiangalia hapo tunaona bado ina run. Tukitaka kuipause kuna sehemu kupause hapo pembeni ya Google hapo kwa juu yake kidogo pasema kupause. Kwa hiyo kama tunavyoona sio kitu cha uongo, kitu cha serious kinachoonekana sasa kwenye map hapo. Hivyo basi mafunzo haya sio kwa ajili ya uhalifu bali kwa kufanya tu ujue. Kwa hiyo kama hujasubscribe unaweza kusubscribe nao, uka like, comment kama hujaelewa na ukashare. Namba zangu nitaziacha hapo chini ya description, utanifollow WhatsApp. Pia na group langu la WhatsApp nitaliacha hapo, nitaacha link. Na pia video ijayo nitaelekeza kwa namna gani unaweza ukahack simu, yani full kabisa. Kila kitu kikawa kinaonekana. Yaani simu, vitu vyote vilivyo kwenye simu unaviona. Ukistart kuanzia applications nini, namba za simu, message, email number, charge, yani total hacking.